Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kufahamu. Yes, kwenye upande wa burudani nchini Tanzania, mada kubwa ama topic kubwa kwa sasa ambayo inazungumzwa sana na watu wengi wanaipa nafasi kubwa kwa kipindi hiki ni juu ya tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambazo zimetangazwa hivi karibuni. Kila kona, kila sehemu utakayopita leo, mada kubwa ni hiyo tuzo na zinavyozungumzwa sana. Sasa wengi walizungumza mengi sana baada ya kusikia speech ya Baba Levo akichambua namna ambavyo tuzo hizo zilitakiwa kutolewa, namna ambavyo baadhi ya wasanii hawajatendewa haki. Tumeona wasanii wengi wa WCB kawazungumzia, lakini pia Next Level Music amzungumzia Rayvanny, na wengi nadhani walishindwa kuamini baada ya Baba Levo kuwa fair baada ya kumzungumzia Harmonize. Alizungumzia nyimbo ya Harmonize Dunia kwamba BASATA wamekosea. Nyimbo ambayo wameiweka katika kategori kama nyimbo bora ya mwaka ni nyimbo ambayo imetoka mwaka 2021 na si 2022. Hivyo katika vigezo ambavyo walitakiwa kuamini, I mean walitakiwa kumweka Harmonize, hakustahili kuwekwa hiyo nyimbo ambayo ilitoka mwaka 2021 kwa sababu 2022 ametoa nyimbo nyingi kali ambazo zimeenda na zimesikilizwa kwa ukubwa wake. Mimi nisiwe msemaji wa maneno, unaweza ukahisi namwekea maneno kinywani Baba Levo, lakini yeye mwenyewe amefunguka huku akisema Harmonize wamemkosea. Kwa nini wasimwekee nyimbo zake kali? Ametoa magoma makali sana mwaka 2022 ikiwemo Ameloa, ni goma ambalo limepigwa kila kona, mtu amelisikia. Kwa nini wasimwekee goma hilo, wanaenda kumwekea Dunia, nyimbo ambayo imetoka tangu mwaka jana? Mimi nisiwe mwongeaji sana kama ilivyo kawaida yangu, leo sitaki kuzungumza sana na kuwekea uthibitisho ama naweza nikasema na kuwekea ile sauti ya Baba Levo akinena hayo yote. Imekuwaje na kwa nini amezungumza? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video ili uweze kufahamu mengi zaidi. Baba Levo huyu hapa, na hiki ndicho alichokizungumza kuhusiana na Harmonize pamoja na magoma ambayo ameyaachia kwa mwaka 2022. Huyu hapa.
Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022 BASATA. Please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu vitu. Na kati Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, unalijua Umeloa, Umeloa. Mabonge moja la. Kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize kaka zao kimya kwa sababu wameona labda kawekwa kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani. Lakini mapungufu unapaswa useme, hata kama umepewa nafasi kubwa, useme ili kukuza sanaa yetu. Wimbo wa Dunia mliouweka wa Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka sio wa mwaka 2022, ni wa mwaka 2021 na ulikuwemo kwenye album. Shilole ni dada yangu na kila kitu. Shilole ni mwanamuziki bora wa kike wa mwaka 2022. Hivi ni akili gani tunaitumia sisi? Unapaswa hata kumweka hata huyo Fina mwenyewe basi. Huyo Sarafina basi ambaye amejitahidi mwaka jana mpaka akapelekwa mpaka kwenda kuperform kwenye huko kwenye Sound City. Au sio bwana? Mnashindwa kuweka wasanii ambao kiwa
Katika hili Baba Levo kiukweli hajawa bias, yani hajatoa upendeleo wa namna yeyote ile. Na baada ya kulizungumzia hilo hakuishia hapo. Baba Levo aliweka mambo mengi, alisema mpaka Diamond Platnumz mimi nilizungumza naye na majibu yake yalikuwa ni haya kwamba kwa nini ameruhusu wasanii wake wameshiriki tuzo za TMA. Baba Levo aliendelea kuzungumza na hili ndio jibu la Diamond Platnumz.
Nilipata nafasi ya kumhoji Diamond Platnumz.
Unasoma hizi nani kutoka wapi?
Na babu, nimemhoji Diamond Platnumz kumuuliza kuhusu
Pale kwenye tovuti rasmi azimo.
ushiriki rasmi wa wasanii kutoka WCB.
Kwenye tuzo.
Nimemuuliza Diamond, nikamuuliza mwaka jana hawakuingia kabisa WCB kwenye hizi tuzo za wanamuziki bora wa nchi yetu wa Tanzania, hizi tuzo za Tanzania. Mwaka huu imekuwaje? Inaonekana wanasomeka majina ya wasanii kutoka WCB. Jibu fupi na la wazi alilosema, Amesema yeye binafsi
Hataki.
hataki kuingia kwenye haya mambo kwa sababu anaona kabisa kwamba kitu pekee ambacho atakuwa nakifanya, yeye ameshaenda kwenye level ya juu zaidi.
Kashavuka huko.
Sasa tukirudi huku itatulazimu turudi kwenye numbers, kwa sababu kura huwezi kusema msanii bora wa mwaka alafu namba zake kwa mwaka huo ziko chini. Sijui kama unanielewa.
Namba ziendane na kura.
Lazima matukio aliyoyafanya na vitu kama hivyo viendane.
Yes.
Sasa Diamond mwaka jana ameachia 4 EP ambayo mpaka sasa hivi tukiulizana hapa, mtu pekee ambaye anaenda kuikimbiza ile 4 EP ni Mbosso. Yaani ndio nyuma yake. Sijui kama unanielewa. So akasema ni bora nimewaachia wasanii wangu, kila msanii aamue kama anataka kuingia aingie, kama hataki kuingia aache.
Safi. Hata.
Lakini kwa mimi hapana, mimi nimeachia na mimi nitasupport kwa kile ambacho naweza kusupport. Kwa hiyo ni maoni ya Diamond Platnumz mwenyewe.
Yes, na hakuishia hapo kwenye upande wa producers pia kuacha salama. Bado anaendelea mwamba, kachafukwa vibaya mno.
Haya, angalia kinachotokea kwenye producer. Bwana, tunaenda taratibu. Mimi na nyinyi wote ni ndugu zangu hapa na mimi tuko vizuri. Kwenye producer wanasema mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava mwaka hiyo 2022. Sawa? Maproducer waliowekwa, Utanionaje Estukizi. Hiyo nani ambaye atakataa hiyo? Kila mtu anakubali. Naogopa Aba ya nanili, nani atakataa? Upo Nyonyo Nazda. Sasa Upo Nyonyo amefanya Nazda. Si Alonem. Sasa ina maana tafsiri yake ni kwamba hawa watu hawawajui hata wasanii maproducer ambao wamefanya hizo ngoma. Hawafuatilii muziki, Nazda kafanya Upo Nyonyo, Upo Nyonyo, Upo Titi. Si Alonem. Sasa tafsiri yake ni kwamba unapomweka na bora hata ungekuwa labda ni typing error, tunasema kwamba tungemwona labda Alonem amewekwa kwenye wimbo mwingine. Hayupo kabisa Alonemu. Hayupo. So tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanafanya vitu wasivyovijua. Yaani wao wanajiwekea tu vitu ili mradi wameona mtu ka submit basi. Sasa wenyewe kwenye barua yao, ukiangalia kwenye barua ya BASATA, maana nimesema ina ujanja ujanja mwingi sana. Kwanza inaonekana imeweka katazo kwamba hamna kujitoa. Sasa huwezi kumzuia mtu kujitoa, na kama kuna vitu ameona ambavyo sio vya, ina maana huo ni ubabe. Atuache ubabe, twende kwenye uhalisia. Pili, inaonyesha ukisoma barua ya BASATA, kwani wasomeni barua ya BASATA inaonyesha kwamba BASATA haitaingilia kile ambacho kimewekwa na msanii. Mkisoma, ngoja nitafute hicho kipengele. Inasema Baraza la Sanaa Taifa, bla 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 bla. Ngoja nitafute sehemu ambayo inaonyesha kwamba yenyewe haitaingilia kile ambacho kimewekwa, kwa sababu wasanii wamesubmit nyimbo zao wao wenyewe, kwamba wao hawatabadilisha kile ambacho wamekiweka. Huo ni uongo, na nakwambia ni uongo kwa sababu gani? Ndio maana nasema hii barua ina ujanja ujanja. Ni kama mimi nikiweka wimbo wa matusi, nimetukana sasa, nimesubmit, mtaupeleka hivyo hivyo? Si lazima muangalie, mchunguze, muone hapana, huu haufai au huu unafaa. Alafu waliweka nafasi ya wasanii kuweza kusubmit nyimbo kwenye kutumia website yao. Je, mmetoa elimu ya kutosha kuhusu wasanii kusubmit nyimbo? Mlikuwa na media partner ambao ilikuwa inafundisha wasanii, nendeni mkaongeze kwenye category, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mlikuwa nayo? Mmetoa mafunzo? Follower BASATA wenyewe ukiangalia followers walionao ambao wana followers 59,000 peke yake. Wasanii kwenye nchi hii tuko mamilioni. Sijui kama mnanielewa. Ina maana kuna watu ambao hawaijui page ya BASATA wala hawaifuatilii. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja chepesi. Barua ya BASATA ilichokizungumza, imezungumza kitu ambacho ni technique, yani ni cha ujanja ujanja, kama sisi hatubadilishi na kila kitu. Rayvanny nimeongea naye jana, mimi nimekaa na Rayvanny nimeongea naye. Alisubmit nyimbo tatu, sijui nyimbo mbili. Sasa kazi ya academy ilikuwa ni kuangalia zile nyimbo mtu aliyosubmit. Je, kwenye kigezo hichi ambacho kwa mfano mtu anaweza kusubmit nyimbo R&B kwenye raga. Si lazima ile ni kamati ikae iangalie ione, hapana, huyu kasubmit hapa, lakini huu wimbo hauendani na hii category. Ndio kazi ya ile kamati. Mkisema kwamba hamtaingilia, hamtabadilisha, tafsiri yake ni kwamba mtu akiweka kwenye R&B akaweka raga, mtaacha hivyo hivyo viende. Haiwezekani, huo ni uongo. Ndio maana nakwambia huo ni uongo. Mtu akiweka wimbo wa matusi lazima mtautoa kwa sababu unaona sio sawa. Sasa haya mambo yanakuja kutokea. Kwa mfano mtu kama Rayvanny, Mnamweka kwenye wimbo bora wa mwaka. Rayvanny ameachia ngoma ambazo sisi tunaijua, ngoma ambayo imekamata mwaka jana, imekimbiza, ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz, Nitongoze. Sawa, mmeenda kumwekea Mwamba, alafu juu yake mnakuja mmewekea yule nanili Nakupenda. Sasa bwana, ya Lord Music, Jay Melody, ya Jay Melody Nakupenda. Unaona Rayvanny anaweza kupenetrate hapo? Wawekee mawe watu ambao wawekee ngoma ambazo mtu amesubmit nyimbo tatu, nyie kama kamati mnaangalia, hapana, kuna hizi nyimbo tatu, nyimbo yenye nguvu ni hii, hii ndio inaweza kukaa hapa, hizi nyingine hapana. Ndio kazi ya kamati. Sasa kamati ilikuwa inafanya vitu, wanasema kamati imekaa siku 7, mnakula posho zetu wasanii, hela za wasanii, mnachukua mahela na kila kitu, mnagawana posho, alafu mnakaa kwenye mahoteli na nini, mna enjoy. Mwisho wa siku mnakuja kutuletea vitu ambavyo kiuhalisia haviko sawa sawa. Haya.
Yes, ni Baba Levo bwana, mimi siongezi lolote katika hiki. Naamini wewe unaweza kuwa na majibu zaidi. Hatua TV with you everywhere.